Unapokuja kuzungumzia ajenda ya vijana, sio jambo dogo, ni kubwa sana, kwa sababu vijana ndio taifa. Vijana ni nguvu kazi ya taifa. Vijana ndio rasilimali kuu ya taifa. Vijana ni nyenzo kuu ya uchumi wa taifa, na vijana ndio matarajio na matamanio ya taifa. Kwa unapokuja kusimama mbele ya vijana, ninasimama kwa unyenyekevu mkubwa na kwa heshima kubwa, nikitambua nafasi ya kijana katika jamii na hususan katika taifa letu na katika ngazi ya kimataifa. Wana nafasi kubwa sana. Uendelevu wa taifa lolote, msingi wake mkuu ni uwepo wa vijana ambao ni nguvu kazi ya taifa, wenye mitazamo chanya na taifa lao, vijana ambao wana malengo. Na mitazamo chanya hii ni ile ambayo kwanza wana utaifa, lakini pili wana uzalendo, na tatu ni vijana wanaojitambua. Kwa maana sisi ni vijana, ukiacha kujijua kwa majina yetu, ni vijana ambao tunapaswa kujitambua kwa kujua mbali na jina lako, lakini mimi ni nani kwenye ngazi ya familia, nina wajibu gani kwenye familia, nina wajibu gani kwa taifa, nina wajibu gani katika ngazi mbalimbali za Kiafrika Mashariki, Afrika na hata dunia. Nina wajibu gani kwenye maeneo ya dini yangu, kama ni Muislamu ama ni Mkristo. Una wajibu gani kila eneo unalokuwa, kama ni shuleni, unaitekeleza kwa namna gani? Kwa hiyo kwa kujitambua huko ndipo kunakupa hatua ya wewe kuwa na uhalali wa kuwa na shabaha, lengo, makusudio au matamanio. Yaani nataka kuwa nani katika nchi hii? Ninataka kuwa nani katika familia yangu? Ninataka kuwa na nafasi gani katika dunia? Haya yote ni wewe baada ya kuwa umejitambua. Lakini jambo la tatu kubwa na la muhimu kwa mujibu wa sheria za kimataifa, kwa maana ya mikataba ya kimataifa pamoja na protocol mbalimbali na conventions zinazomtambua kijana, pamoja na sheria za nchi, tunayo katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwaka 77 na sheria nyingine ikiwa ni sambamba na sera ya maendeleo ya vijana mwaka 2007 pamoja na sheria nyingine ambatano zinazotoa haki. Je, serikali ina nafasi gani katika kutimiza na kumsaidia kijana kufikia ndoto, shabaha, malengo, makusudio na matamanio yake? Hiki ndicho kinachotufanya sisi kama serikali wakati wote kuwa karibu na vijana, lakini pia kuweza sio tu kufanya kazi ya kuwatambua, bali tuna wajibu wa kuwatambua, tuna wajibu wa kuwasikiliza vijana katika changamoto zote walizonazo, katika mambo yote ambayo wanayapitia katika hatua yao ya makuzi, yawe katika ngazi ya familia, katika jamii, katika elimu, katika masuala ya uchumi na mambo yote kwa ujumla ya mila, tamaduni na desturi. Tuwatambue vijana. Kwa kuwatambua sio tu wale waliosoma, hata wale ambao hawakupata bahati ya kusoma, sio tu wale walioendelea na masomo, hata wale ambao hawakuweza kupata bahati ya kuendelea na masomo, na sio wale tu walio mjini, bali na walio vijijini. Vijana wote kwa ujumla, kwa makundi yote, waliofanikiwa kupata uchumi na wasiokuwa na uchumi. Yote huu ni wajibu ambao serikali inatoa miongozo, maelekezo na namna ya kuweza kuwasaidia kuweza kujikwamua kiuchumi, lakini pia kuhakikisha tunalinda misingi yote kama jinsi ilivyoelezwa katika Millennium Development Goal na ikatafsiriwa katika sheria zetu na katika muktadha wa taifa.
Dunia na vijana wetu wanatambua kwamba kuna umuhimu wa kuhusisha kada na watu wenye rika mbalimbali ili kuweza kufanya msukumo. Ni tofauti labda hapo zamani kwamba lidhani labda aidha watu wazima wanaweza kufanya kazi peke yao au serikali. Kwa hiyo tunapojiandaa kuadhimisha siku ya vijana duniani hiyo tarehe 12, ninaamini kwamba vijana wa Tanzania wamekuwa ni sehemu ya maadhimisho hayo. Na tumezungumzia masuala ya ajira kwa vijana, masuala ya kuwezesha vijana kiuchumi na masuala ya kijamii kwa ujumla, huduma za afya. Lakini nipende kuhakikishia kwamba serikali ya awamu ya 6 chini ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, kwanza kuwezesha vijana kiuchumi. Kwa mara ya kwanza huu mfuko unaoratibiwa na Ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana, Ajira na watu wenye ulemavu, Umefanya mabadiliko makubwa. Kwanza, kwa sasa unataka kuwezesha hata kijana mmoja mmoja anaweza akakopa, lakini pia makampuni yanayomilikiwa na kuendeshwa na vijana, lakini pia na shughuli mbalimbali. Lakini masuala ya kijamii, sasa hivi tuna kitu kinaitwa mwongozo sanifu kwa vijana walio nje ya shule, kwa maana ya vijana kujitambua kwamba wao ni akina nani, wanataka kufanya nini, na ili wafanye kitu wanachokihitaji wanataka wafanye nini. Sasa siku hii ya leo, kwanza mimi nimeshuhudia, nimeshukuru sana, maandalizi kwa kiwango kikubwa yamefanyika na vijana wenyewe na taasisi zao. Lakini ukiangalia pia hata wadau wameongezeka sana katika kuunga mkono jitihada za serikali na wadau na wadau kwa ujumla, na serikali na vijana wenyewe. Kwa mimi nilikuwa nadhani kwamba huu ni mwanzo mzuri sana kwamba sasa vijana, wadau, serikali, taasisi za kiraia, taasisi za vyombo vya habari tunakwenda kufanya kazi pamoja. Ni matumaini makubwa sana. Kwa hiyo niwatakie kila la heri, na kama serikali maazimio haya yatakayochukuliwa hapa tutachukua, na kama vijana watakwenda kuwasilisha, maana baadaye hatua inayofuata ni kwamba vijana wanakwenda kwenye kikao cha Umoja wa Mataifa kuwasilisha maazimio yao. Wito wangu kwa vijana, nilikuwa naomba waandishi wa habari mtusaidie. Vijana wanahitaji kupata taarifa. Kwa mfano sasa hivi tulikuwa na changamoto vijana katika halmashauri, anapokwenda kuomba mkopo labda kijana mmoja mmoja wanasema haiwezekani, lakini tuhakikishe kwa mfuko wetu tunakopesha kijana hata mmoja mmoja, lakini kwa asasi zingine kama alivyosema hata Mheshimiwa Rais jana kwamba serikali kwa kushirikiana na taasisi za fedha watahakikisha kwamba zile riba zinapunguzwa kwa kiasi kikubwa kwa ajili ya kuwasaidia vijana. Kwa hiyo naamini kwamba hizi taasisi tukishirikiana mambo yote yanaweza kwenda vizuri.
Siku hii ya leo limezinduliwa jukwaa la vijana kwa mwaka 2022. Tunaishukuru sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya rais wetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan. Tumeziona juhudi za kuhamasisha masuala yote yanayomhusu kijana, kama ambavyo tumeona tukiangalia kwenye swala la elimu, kuna elimu bure, kuna mikopo ambayo inatolewa kwa vijana, lakini pia tumeweza kusikia jana jinsi ambavyo serikali imeweza pia kuhamasisha vijana kuwekeza kwenye kilimo. Sasa ni nini ambacho tunakiona bado ni changamoto kwa vijana? Vijana wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania bado wana changamoto kwenye swala zima la ajira. Tunaposema waweze kuingia kwenye sekta ya kilimo, tunaomba sana wadau wote pamoja na serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano tuangalie kwa upya yale masharti ambayo yanawekwa kwenye maeneo mbalimbali ili kumwezesha kijana aweze kuingia kwenye hizo fursa. Tukiangalia kwa mfano wa mikopo ya pembejeo au mikopo ya kuwezeshwa kwenye sekta ya kilimo, unakuta yale masharti yaliyowekwa ni masharti na vigezo ambavyo vijana wengi wa Kitanzania hawawezi kuyafikia. Mikopo ya mabenki, ukiangalia kwenye financial institution zetu, utakuta kabisa kijana anashindwa kuaccess fursa hizo kutokana na kwamba masharti yaliyowekwa hayajamwangalia kijana na mazingira alionayo sasa hivi. Tunakuja kwenye swala zima la sisi wenyewe kama vijana, yani vijana kama vijana, vijana nao kama vijana bado wana changamoto zao. Wengi sana kujitambua bado kuko nyuma, na vijana wengi sana hata wanapoweza kupewa fursa, wengine wanashindwa kuzikamata zile fursa.